Jamani, na ndo tumefika sasa hivi. Sasa hivi ni mwezi wa 4, robo mwaka hiyo imekatika, bado miezi 8. Nataka kusema miaka, bado miezi 8. Kwa hiyo kuna watu ambao tu wakati mwaka unaanza tulipanga malengo kwamba malengo haya lazima yatimie, mambo hayo lazima yatimie, na nafikiri kama ulifanya kwa usahihi uliandika. Manake kuna wengine anaweza akajiambia tu kwamba mimi nayajua kichwani. Hapana. Ukiwa na malengo yako mwaka unapoanza lazima uandike, kwa sababu hata katika neno la Mungu, hata pale ambako kwa watu ambao wanafuatilia sana neno la Mungu, kuna mahali Habakuki alikuwa anaomba sana, alafu majibu yake akawa anachelewa, akawa haoni majibu, alianza kukata tamaa, akaanza kunung'unika. Lakini Mungu alikuja akamwambia kwamba ziandike njozi zako kwenye vibao ili zipate kuwa wazi, ili asomaye apate kuzisoma kama maji. Ya, kama sijakosea. Hilo ni neno ambalo lipo. Kwa hiyo ina maana kuna kuandika. Kwa hiyo kama tu unakuwa unasema nawaza kichwani nitakumbuka, unakuwa unajidanganya sana. Lazima uandike, na unapokuwa unaandika unafuatilia kwamba hili limetimia, hili limetimia, hili limetimia na hili bado. Na unakuwa umeandika kabisa kwamba ile estimation zake labda itafanyika kwa mwaka huu, itakuwa limefanyika, limefanikiwa. Nahitaji mwaka mmoja. Mwingine anasema nahitaji miaka 2, lakini umeandika. Linapokuwa limetimia unatiki, umeona. Lakini bado unaweza kukuta umeandika, lakini usikate tamaa unapoona kwamba mwaka umekaribia kuisha alafu hakuna kilichotimia. Ni kwa sababu hata Mungu alijua kwamba unaweza kuwa umeandika chini lakini bado likachelewa, kwa sababu hata kwenye neno lake pia anasema lijapokawia lingoje, lijapokawia lakini litakuja. Hata kama likikawia lakini wewe ulingoje. Yaani wewe huna budi kulingoja kwamba linaweza likakawia lakini lazima litimie. Kwa hiyo unaweza kukuta umeandika bado ukaona, mbona hayajaonekana niliyoandika? Mi kama hayajaonekana basi ni mwaka huu unaokuja mimi siandiki tena. Unasema Bwana Mungu analeta, anafanya, analeta, anafanya baraka zake. Baraka zake zitakuja tu, hivyo zitakachokuja sawa, ambacho hakitakuja sawa. Lakini hapana, ukiishi kwa malengo huwa mara nyingi sana unaweza kuwa unapanga vitu vingi sana na ukavifanya kwa wakati. Kwa hiyo unaweza kukuta mwaka huu umekaribia kuisha, nikutie moyo kwamba usije ukaanza kukata tamaa au ukaanza kujisikia vibaya kwamba labda kwa nini hajatimia? Hajatimia, hata Mungu alijua kwamba sio lazima ukiandika tu vinatimia. Na ingekuwa ni kwamba kila mtu unawaza tu mara moja alafu vinatimia tu kwa wepesi, nafikiri tu ni kwamba kungekuwa kuna mambo ingekuwa ni marahisi sana. Lakini mambo yanakuwa ni magumu sana kwa sababu hakuna kitu kinachofanyika kwa urahisi ikafanyika kwa haraka haraka. Na ndio maana hata kwa Mungu kuna kukawia, anajua hilo. Anasema ingojee, hata ijapokawia lakini ingojee, itatimia, lingojee, itakuja, lingojee. Habakuki alikuwa analalamika pia. Unajua kwenye ubinadamu unaweza kukuta kwamba unamuomba Mungu afu bado majibu yanachelewa, mpaka unaishia unaanza kukata tamaa. Na ndio maana sasa ili uweze kuishi katika mipango na kuiamini mipango yako ni pale utakapojua kwamba kuna neno lilitamkwa. Na huwezi kujua kama kuna neno lilitamkwa kama wewe hautalitafuta, na huwezi kulitafuta kama hautakuwa unafuatilia neno. Utajua kwamba utakapokuwa unasoma neno, unajua wewe ni mtu wa neno, unajua hii ni siri ambayo ilifichwa ipo. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unataka kuzijua siri za mbinguni ni hizo hapo, na hiyo ni mojawapo. Kwa hiyo lazima utafute. Utakapokuwa unatafuta hiyo elimu utaipata, lakini kama wewe sio mtafutaji, haya mambo utakuwa unaona yanakuwa magumu sana, alafu unafikiri kwamba wengine ni rahisi, kwako yanakuwa magumu. Unakata tamaa mapema kwa sababu unahisi tu kwamba labda kuna wengine wana bahati sana. Hapana, there is a process to it. There is a process. Kuna process katika yote ambayo unakuwa unafikiria kuyafanya na ili yaweze kutimia, kuna process. Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu umeandika jambo lako miaka inaisha sasa mitatu hata 10 inaisha, bado wewe bado uko pale pale, hakuna, ukioni chochote, huoni chochote kusema kweli, mpaka unaanza kukata tamaa. Kwa hiyo ili usikate tamaa, lazima uwe na moyo wa kusubiri na uwe na imani kwamba litatimia, lingojee litatimia. Uwe na imani na neno hilo, uwe na imani na jambo hilo, uwe na imani na jambo ambalo unataka kulifanya kwamba lazima litatimia. Ndiyo, na ndio maana tuliambiwa kwamba tuwe na imani kwa kile unachokiomba, uwe na imani. Ila usipokuwa na imani mambo yatakuwa magumu sana. Yeah. Kwa hiyo Nimependa kuwakumbusha hili kwa sababu naona tena mwaka unaisha na wengine wataona kwamba jamani, mbona mwaka unaenda haraka haraka sana alafu hakuna kilichofanyika. It's true. Sasa hivi siku zimekuwa zikienda haraka sana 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 sana. Yeah. Kwa hiyo nimeona tukumbushane hilo hapo. Yes. Msisahau basi kusubscribe. Support me by subscribing na put on your notification bell ili napokuwa na posti uweze kuwa na uharaka wa kuona nilichoposti. Yes, tutaenda sawa kwa neema za Mungu, tutaenda sawa. Nashukuru kwa kuongea na wewe. Do take care of yourself na usikate tamaa wala usichoke. Yes,